Serikali ya Mkoa wa Kusini Unguja kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar wameungana na waumini wa dini ya Kikristo katika Jumatatu ya Pasaka ya Ufufuo wa Yesu Kristo, na ikiwa ni pamoja na adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kumwombea aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli katika kanisa la Parako Parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Machui visiwani Zanzibar, ibada ambayo imeongozwa na Padri Rafael Nzalalila.
Kwa imani tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Abdalla Juma Mabodi amesema Chama cha Mapinduzi kinaendeleza mashirikiano hayo ikiwa ni pamoja ya kumuenzi na kumwombea aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumesema tuje kushirikiana na nyinyi kwenye ibada hii, na kwa maksudi tumesema tuwache ibada iende katika mila na silka ilivyo ndani ya dini ya Kikristo. Na kuombeni sana mkubali hili jambo ambalo tumekuja nalo leo, kwamba mkoa wa Kusini katika Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa imesema tushirikiane na wenzetu kama jana tulivyofanya vile vile katika dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, kwa kuanzia kwenye kanisa hili la Roman Catholic. Mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akupeni stahamala, lakini Mwenyezi Mungu akujalieni muwe na imani kubwa kuliko hii iliyokuwepo, na mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na nyinyi. Kwaresma imekuja kipindi cha ibada ya kumuomboleza marehemu rais wetu. Kwaresma imekuja katika kipindi cha kufanya ibada ya kumpokea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tuamini kwamba mama yetu anakuja kufungua ukurasa mpya wa awamu ya sita, na tumpe ushirikiano.
Aidha, Abdalla Juma Mabodi amewataka waumini hao kuzingatia somo lililotolewa katika ibada hiyo ili kuweza kujijenga katika ukurasa mpya wa maendeleo.
Somo linalofundisha amani, somo linalofundisha kujitoa, somo linalofundisha namna ya kujijenga katika nchi yetu, somo linalofundisha ufufuo wa Nabii Isa Yesu Kristo, kwamba amesahau yote na tuyasahau yote yaliyotokezea, tunaanza na ukurasa mpya.
Akizungumza baada ya misa hiyo, Padri Rafael Nzalalila wa Parako Parokia Mtakatifu Antonio wa Padua amesisitiza Wazanzibari kubadilika katika kujenga umoja na upendo ili kuweza kupata maendeleo ya ukombozi wa kujengwa kwa taifa jipya la Tanzania.
Wazanzibari tubadilike, tutembee pamoja. Hapa ni duniani, hakuna cha kupigania, lakini sote tutakwenda kwa Baba mmoja, Mungu Mwenyezi mwenye enzi. Tujenge kupenda upendo, tujenge kutenda haki, tupende kujenga uadilifu, imani na matumaini ya utakatifu na neema. Yale yote Kristo aliyoyapitia, aliweza kujiweka katika unyenyekevu aliyekuwa rais wetu. Alisimikwa, aliingizwa katika fumbo la Pasaka, akafufuka pamoja na Kristo. Na ndio leo tulilia sana tumempoteza kiongozi, tulilia sana kwamba tumepoteza jembe, lakini yeye akung'ang'ania ya ulimwengu, lakini bali aliona kifo kwake sio mwisho wala sio laana, bali ni ngwe na ni awamu na si kizingiti ambacho tunaruka kuingia katika maisha ya uovu, bali katika maisha ya kweli, maisha ya umilele. Roho yake huyu mwadilifu John Pombe Joseph Magufuli alihusishwa na fumbo la Pasaka kwa kifo na mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alifanyika pale alipobatizwa. Kwa njia ya ubatizo, yeye alizaliwa upya kama Mkristo.
Kwa kweli siku hii ya leo ambayo tumeichagua kumwombea rais wetu Joseph John Pombe Magufuli imekuwa siku ya pekee kwangu. Nimeichukulia tu kwamba tulikuwa siku zote tunaomboleza, tumekuja uwanjani kule, tumelia, kila siku tunaangalia kwenye TV. Lakini furaha ya pekee leo niliyoiona, nikiona kwamba ile mbegu rais wetu aliipanda ndani yetu, leo nimeiona kwa kushuhudia kwa macho, na moyo wangu umejaa furaha kwa sababu nimeona ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu wote wamekuja kushirikiana nasi. Unasikia kabisa kutoka moyoni, watu wamekuja wakiwa na moyo mmoja kwamba sisi ni wamoja, tumekuja kuungana nanyi katika kumwombea mzee wetu apumzike kwa amani na kuzifuata nyayo zake.
Faibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tujivunie nyumbani.